Hello dears, karibuni tena katika chaneli hii pendwa Sade Dimples. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza buttercream nyeupe sana kwa ajili ya keki zote zinazohitaji buttercream nyeupe. Okay, moja kwa moja katika bakuli lako la kuchanganyishia utaweka margarine nyeupe au unaweza ukatumia mo mpishi, ni nzuri pia. Ni gramu 125. Kisha utaweka na icing sugar. Icing sugar ni gramu 500, lakini tutaweka awamu ya kwanza. Halafu baada hapo changanya vizuri, piga kwa mashine. Endelea kupiga kwa mashine mpaka itakapojikusanya pamoja. Mwanzo mwanzo utaona kama inakatika katika vipande pande, lakini usishtuke. Endelea kupiga hivyo hivyo mpaka itakapojikusanya pamoja. Utaona tu mashine inaanza kuwa nzito na pia mchanganyiko wako unaanza kushikana na kunata kama hivi. Utakuwa kama hivi unavyoona. Baada ya hapo sasa utaweka kijiko kikubwa kimoja cha maji, kisha utaweka kijiko kidogo kimoja cha vanilla, halafu utaweka na nusu kijiko kidogo cha chumvi kwa ajili ya test ya butter icing yako. Kisha piga kwa mashine vizuri, endelea kupiga kwa mashine. Baada ya muda hapo utaweka sasa awamu ile ya pili ya icing sugar. Hakikisha icing sugar yako umeichunga. Halafu utaweka vijiko viwili vya maji au unaweza ukaweka hata maziwa, vijiko vikubwa viwili vya maji. Kisha endelea kupiga mchanganyiko wako. Endelea kuupiga mchanganyiko wako mpaka utakapokuwa laini na umeshikana vizuri. Pia usisahau kunifollow katika page ya Instagram yangu Sade_Dimples kwa ajili ya mahitaji yote na vifaa vyote vya keki. Baada ya muda hapo utaacha kwanza ili kutoatoa hiyo ya pembeni. Utatoatoa pembeni ili mchanganyiko wote uchanganyike vizuri kama unavyoona hapo. Mimi naitoatoa yote naikusanya pamoja. Halafu utaendelea tena kupiga mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na buttercream yako iwe soft. Unaweza ukaongeza maji au maziwa kama unataka iwe laini sana, inategemea na mwenyewe unataka iwe vipi kwa matumizi ya aina gani. Ukiona ni nzito utaongeza tena maji au maziwa kulingana na matumizi yako, yani kulingana na msimamio wako unaotaka. Hapo nitaichanganya tena, nitaitoatoa pembeni, nitaikusanya kama hivyo, alafu nitapiga tena kwa mashine. Kila utakapoendelea kuipiga ndio utakapozidi kuwa soft na kuwa nyeupe zaidi. Utaendelea na process hiyo hiyo mpaka utakaporidhika na buttercream yako ilivyo kuwa laini. Kama unavyoona buttercream yangu hiyo nimeipiga vizuri na imeiva vizuri kama unavyoiona.
Hapa sasa buttercream yetu ipo tayari kwa ajili ya matumizi, au pia unaweza ukaihifadhi kwenye chombo cha mfuniko, ukaihifadhi ukaiweka kwenye friji, au ukaiweka hivi hivi siku ya pili ukatumia. Kama unataka kutumia baada ya wiki, unaweza ukaiweka kwenye friji baada ya wiki ukatumilia. Buttercream hii ni nzuri sana kwa keki za wedding na keki zinazohitaji buttercream nyeupe. Okay my dears, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Mpaka siku nyingine, bye.